Kimefanya tumekuwa maboya, na nasisitiza kwamba hatuko sawa Tanzania. Mimi nimesafiri sana duniani, nimeishi South Africa, nimeishi Namibia, nimekwenda Uholanzi na nimeishi Canada. Kuna wakati naingia hapa, kuna mtu aliita Mkanada. Wewe hapo ulipiga mshate nilikuona. Wenzetu kule nyumbani kwako kama kuna mti, afande mgambo, acha acha acha, waache waache waache, hawa ni watu wangu, sio mimi sina noma nao, sio? Ndugu zangu, maisha ya binadamu hayana thamani ya kitu chochote. Kilomita milioni 1 za lami hazina thamani ya kichaa mmoja barabarani. Sijui kama mnaelewa. Mtu ambaye ana tatizo la akili thamani yake ni zaidi ya daraja la Busisi. Ukiona mnapewa taarifa za watu kufa, mnazichukulia kama ni paka amekufa. Akili zetu haziko sawa sawa, nikiwemo mimi. Na kuna saa mnafikiri haya mateso yanayoendelea nchi hii mnasema yawahusu. Mtu akionewa mbele ya macho yako ukakaa kimya, umeshiriki uonevu. Mtu akiteswa mbele ya macho yako ukakaa kimya, umeshiriki mateso. Kwa hiyo laana ya yale mateso siku moja yatavunwa vile vile kwenye familia na nyumba yako. Aidha unajua ama hujui. Mimi nafanya kazi hii kwa maana moja tu. Maana moja tu, mimi ni Mkristo. Kuna neno kwenye Zaburi linasema, nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mtoto wa mwenye haki akiomba chakula. Najali si kwa sababu nataka ubunge. Najali si kwa sababu nataka kazi. Najali si kwa sababu kazi hii ina faida. Kimsingi mimi muda naotumia kwenye siasa nikisimamia biashara yangu usiku na mchana, najibu barua za biashara yangu, napokea simu za biashara yangu, miaka 10 nakuwa na pesa kuliko Mo. Akilio nayo. Lakini kusudi la maisha ni nini? Sio kuwa na majaruba ya mpunga. Sio kusudi la maisha ni kumpenda jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Nchi hii imekosa huo msingi. Na hata makanisani, tulia kamanda, tulia kamanda, siku tufanye mkutano pamoja sana. Hata makanisani ibada zinafundishwa sio tena katika msingi wa mpende jirani yako. Naomba utulivu hapo, kama unavyompenda nafsi yako. Kienda kanisani, siku moja mimi nimemtania mchungaji kule kwetu Machame juzi. Tumeenda kwenye mazishi. Siku hiyo ndo Father Kitima alikuwa amepigwa, ameshambuliwa. Sasa wakati wachungaji wanahubiri hawakutamka habari ya Father Kitima kushambuliwa. Wakatupa story ya Kapernaumu, Galilaya, Bethlehemu, Yeriko, mto Jordan. Sasa mimi tulivyoenda kula nikamwambia mchungaji, angekuwa Yesu anahubiri leo, yuko hapa Machame Moshi, angehubiri upumbavu na ukatili unaoendelea nchi hii. Kuna mwenzenu amevamiwa, amepigwa, amelazwa, wewe unatupa stori za Kapernaumu, Galilaya na Bethlehem. Nikasema mnaikosea Injili. Injili aliyokuja kuhubiri Kristo ilikuwa ni injili ya haki, na ndio maana Yesu alipelekwa msalabani na serikali. Ukisoma Biblia kwa Kristo Ni sehemu chache sana Yesu amekemea mapepo, lakini sehemu nyingi Yesu alikuwa anagombana na watawala. Uongo? Alikuwa anagombana na hata aliyekuwa anataka kumuua Yesu alikuwa ni Herode. Herode alikuwa ni mtawala, na Yusufu akaambiwa kimbia, kama ambavyo mimi nilitokewa na Bwana malaika kati fulani nikakimbia 2020 wakati Magufuli anawinda roho, sauti ikanijia, Lema, mchukue mama na mtoto uende mpaka nchi nitakayokuambia, ukae huko mpaka nitakapokuita. People! Sasa wewe ukisikia sauti ya malaika unafanyaje? Kama Yusufu alisikia sauti akamchukua Mariamu akaenda Misri, Muhammad alienda, Mtume Muhammad alienda Madina, sio? Alienda Madina. Basi mimi nikakimbilia Canada kule. Na kule nimeacha familia yangu. Na watu wanaandika mtandaoni, we Lema, rudisha mke na watoto. Hawarudi mapema hapa. Hapa warudi mapema. Hapa mimi nitapambana warudi wakute nchi iko sawa sawa. Na ningekuwa na uwezo watoto wenu pia ningewapeleka kule. Ningewapeleka kule. Sasa kwa nini naanza kujenga huu msingi? Nimegundua siasa ya sasa hivi majukwani lazima iende sambamba na kufanya mindset transformation. Kuwaambia kusudi la maisha ni nini. Kila tunapoenda mtu katekwa. Kule Mbeya kuna mtu katekwa. Taarifa tunazopata mara ametobolewa macho, wengine wanasema amekufa, wengine wanasema amekufa. Na jana polisi wameandika tangazo pumbavu kabisa, wanasema mtu asiongee habari ya mtu aliyetekwa. Polisi Mbeya. Na sisi tunawaambia sio tu kuongea. Baada ya mikutano hii chama chetu kitatafakari ni kitu gani cha kufanya, ikiwa ni kulazimisha jeshi la polisi limlete Mdude akiwa hai ama amekufa. Na sio tu Mdude, na huyu kijana wenu aliyekufa katika mkoa wa Mwanza. Lakini wananchi mnachukulia kawaida. Angalieni maisha yenu. Huu mkoa una kila kitu. Pita Sengerema hapo, imezungukwa na maji. Chato. Yaani Chato ukiwa kwenye lami unaona maji pale. Alafu unakuta mwanamke anachota maji ya Esawa, yale ya kukata kiuno hivi ya pampu. Unaona ziwa pale. Sengerema unakutana na madumu ya maji na punda wamebeba maji. Ziwa liko kilomita 30 20 kutoka mjini Sengerema. Nenda Geita, ni mji wa dhahabu. Mnaona Geita kumeendelea leo kwa zile lami pale mjini. Yale maendeleo ya binadamu hayapimwi na vitu. Maendeleo ya binadamu yanapimwa na hali ya maisha ya watu. Hii lami hapa hii inakusaidia nini kama wewe huwezi kumsomesha mtoto wako vizuri? Hii lami hapa inakusaidia nini kama huwezi kula vizuri? Mama zetu wote wamekuwa machinga. Vijana wote wamekuwa madereva bodaboda. Dada zetu wanakuja Dar es Salaam, kienda Arusha, wasichana wanauza miili yao kwa shilingi 5,000. Kuna mahali panaitwa mpaka mkopo. Nilikuwa muweza mimi, nafanya nahutubia kama hivi, nikasema Arusha kuna mahali panaitwa Shivers, watu